Tumejua hasara imekuwa kwao. Naam.
Sawa Dama, hili limetokea mpaka sasa hivi kama ambavyo unasema kwamba hatujui kwamba ni Mwijaku huyu hapa ambaye tunamfahamu maarufu, lakini pia umezungumzia kwamba Mwijaku amepata mke. Watu wengi wanafahamu Mwijaku na mke wake walianza chuoni huko wakati wanasoma mpaka wametengeneza familia na mambo mengi huwa yanatokea na nini. Kwenye hili endapo Mwijaku atakuwa ni yeye, unahisi kitu gani inatakiwa akibadilishe kwenye maisha yake ili pengine hata kama mke wake anamkosea siku moja asichoke hivi ambavyo anamvumilia?
Mwijaku aache kuchepuka chepuka, aache. Ndio, nampenda sana, ni swaiba wangu. Japo ni ngumu, wanaume wengi wa Kiafrika wanapenda sana kutamani wanawake. Kwa hiyo ile inaweza ikawa ni ngumu kidogo, lakini namuasa aache kwa sababu level zake alizofikia ni level za kimataifa sasa hivi. Amekuwa mfano wa wengi. Ndio maana inatokea hata likisikika jina lolote la Mwijaku watu wanajua ni yeye. Ni yeye. Yaani kuna upande na mimi nauona kwamba ni yeye, lakini kuna upande nauona kwamba inaweza kuta labda sio yeye, lakini kuna vitu ukiangalia unaweza ukahisi kwamba ni yeye. Kwa hiyo ipo katikati.
Mwijaku huyu huyu anasema Diamond hawezi kufanikiwa na uzinifu. Yaani kwamba kama anataka aendelee kufanikiwa aache uzinifu na aache kuwaharibu mabinti. Mwijaku huyu huyu anahusishwa na tukio hilo hilo ambalo huwa anamsema Diamond.
Mtanisamee, Mwijaku na Nasib ya Diamond Platnumz wamepishana kidogo tu, ni vile tayari Mwijaku ameoa, Platnumz hajaoa. Wamepishana hapo tu, lakini kuna tabia wanaendana, tabia ambazo asilimia 99.999, narudia tena, za vijana au wanaume wa Kiafrika, wanaume wa Kitanzania wanazo, kuanzia mababu zetu, mababa zetu, makaka zetu, na Mungu awaepushe watoto wetu. Na sio tabia nyingine, ni za kutamani kuona visketi vimepita, mtu anatamani, kidada kimepita anatamani, anatazama kuanzia mwanzo wa safari mpaka mwisho wa safari. Jamani,
Hiyo ni tabia ambayo Mwijaku anaendana sana na Diamond.
rizikeni na mlicho nacho, rizika. Mtazame juzi Nasib ameenda Nigeria, Lagos. Habari zimekuja nyingi za kina Diana, za kina nani na nani na nani. Though ndio tabia za kaka zetu, hatuna jinsi, lakini hivyo ndivyo. Na sitaki kuamini kwamba kaondoka pakavu, ngumu sana.
Hutaki kuamini kama kuondoka paka hapo Nigeria.
Mtanisamee, ngumu sana.
Watu wanasema hiyo ndo sababu ya kumwacha dada bwana kwenye ile safari.
Hapana, dada bwana, dada ana kesi zake nyingi sana. Ana kesi zake nyingi sana.
Sababu sio hiyo kwamba watu wanahisi kwamba Diamond alimwacha kwa sababu kule aliona atabanwa banwa, hatakuwa huru kufanya vitu vyake.
Zuchu kumbana Diamond Platnumz ndio kawaida yake. Tuliona hata kwenye sherehe ya Jux ya hapa Bongo walipoalikwa, Diamond alikuwa anabanwa na Zuchu mpaka Diamond mwenyewe kuna wakati kama akawa anamkwepa. Lakini kilichofanya mpaka Zuchu hajapanda ile ndege, kwanza tunaweza kusema ni wivu wa mapenzi uliopelekea mpaka Nasibu akamwambia bwana, ndege yetu imejaa. Imagine. Ndege, of course aliambiwa ndege imejaa, akaambiwa nafasi hakuna. Mimi sijajua ni malezi au ushamba wangu au nidhamu yangu. Mwanamke ambaye unajiheshimu, kuna wakati achia, sema hii safari ya wanaume, ngoja nimwache mwanaume aende. Ikifika wakati sema hii safari nikiitazama kweli na mimi nafaa kwenda. Na pia mtazame partner wako, ile expression yake, face expression yake ile expression yake inaweza ikakupa majawabu, yakakusaidia usiaibike. Ndio maana leo hii nampenda sana Zuchu, napenda sana nyimbo zake, lakini imagine ameshona magauni matano alafu Nigeria hajaenda, kashashona hajaenda.
Mpaka sare alisha hatari.
Na ukimzungumzia Zuchu unamzungumzia msanii ambaye angeamua kuteke flat nini ta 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 yuko Lagos, lakini imebidi asiende.
Na kingine inaonyesha ni hasara ya kujihusisha kwenye mahusiano na bosi wako, haswa mahusiano yasiyo rasmi. Kwa hiyo wanawake, bado mimi sichoki, naendelea kuwaasa na nawaasa kwa sababu nakumbuka kabisa mimi nilianza kazi nikiwa binti mdogo sana. Kwa hiyo sisahau njia nilizopita na zilinikomboa, na mimi nawakumbusha usiwe na mahusiano na bosi wako, baki mpaka wakati ule muafaka. Ukipata kijana wako mmoja mkaelewana tena official, tulia naye huyo huyo. Mambo ya kujichanganya changanya yana hasara kubwa. Na ukimzungumzia Zuchu leo, unazungumzia mwanamuziki ambaye yuko hatarini kwenye kazi yake ya muziki kwa kile kinachoendelea kwa sasa. La kwanza, anaweza akaachana na lebo yake iliyomfanya tukamtambua. Pili, akakosa amani ya moyo, akaachana na mwanaume wake. Tatu, akapata hasara ya maisha. Huenda akapata faida, lakini kwa awali lazima aanze kupata hasara. Kwa sababu mpaka kuanza kujijenga upya yeye kama yeye ni gharama na vinginevyo, uvumilivu, nyumba haikaliki, kubwa la maadui. Mama Dangote kila siku anatikisa nyavu. Bwana asikwambie mtu, kuzaa ni jambo jingine. We mtu akuletee masahara kwa mtoto wako utaweza? Eti bibie we utaweza? Kuzaa ni jambo jingine.
Nasikia watu kila saa bwana wenzako waolewa we huwa. Ule wimbo bwana wanasema pia kuna namna
Kila
Unahusu.
na wimbo na maneno ya kutisha, wenzako waolewa, mbona wewe uolewi? We sijui uwezi usafi, sijui uwezi. Inatisha. Inatisha sana. Lakini inapotokea wewe huelewani na mama yake, huelewani na dada yake, na yeye yuko mazingira hayo hayo, anaona atatunga nini? Atatunga nini Nasibu? Sasa tunga wimbo
kila anachokiona
Na kuna
anachokiona.
msamiati unasema uelewani na wakwe.
Kwa hiyo mtihani mkubwa. Naam.
Watu wanasema hivi kwamba Jux huenda amekasirika Zuchu kutokwenda Nigeria na ndio maana akamuunganishia Diamond na Diana.
Ndio.
Ni kweli?
Urafiki wa Jux na Diamond Platnumz ni urafiki wa kitambo kirefu kidogo, na ni urafiki wa zaidi ya urafiki. Wewe unadhani Simba ni wa kutoka hapa Bongo kwenda kumfuta machozi Jux Lagos? Simba katulia kabisa. Simba anayelipwa bilioni milioni 600. Juzi kati tumeona na kina Davido, lakini ametoka ameenda zake Lagos kumfuta machozi Jux.
kumfuta machozi.
Wewe ujiulizi, wana urafiki wao mwingine, na kwamba Zuchu haja
Urafiki mwingine huu ambao sasa ndio tupe kodi huo ndio urafiki wao.
mkiwa wakubwa mtafahamu, lakini wana urafiki wao mzuri tu.
Lakini kwa ujumla ni kwamba Jux na Diamond wana urafiki wao mwingine
Wana urafiki wao mwingine in smart way kabisa.
tofauti na huu tunaouona.
Lakini Damai, mimi kinachonishangaza zaidi, kwa
Ndio.